Mheshimiwa Lukuvi ameyasema hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizindua bodi hiyo, ambapo amewataka katika kipindi cha miaka 10 wawe wamepanga matumizi bora ya ardhi, na kuanzia sasa ofa zote za manispaa ya jiji la Dar es Salaam zisitumike na wenye viwanja wenye nembo za manispaa hizo watambue kuwa zimeshafutwa kutokana na kuwepo kwa udanganyifu mkubwa.
Tunataka kamisheni hii itusaidie katika kuweka ukomo, kwa sababu nyinyi ndio mnaopanga matumizi bora ya ardhi. Waziri anayo mamlaka ya kuweka ukomo wa kiwango cha mtu anachotakiwa kumiliki ardhi katika nchi hii. Kwa hiyo kamisheni hii mtusaidie ili kuweka ukomo. Tunataka tuweke ukomo ili kila mwananchi aweze kumilikishwa, awe na miliki salama ya ardhi.
Akizungumza na wajumbe wa bodi hiyo, naibu katibu mkuu wizara hiyo Dr. Moses Kusiluka amewataka kufanya kazi kwa nguvu zao zote, kwani serikali ya awamu ya 5 inatarajia kufanya mabadiliko makubwa ikiwemo kumaliza migogoro ya ardhi ambayo wakati mwingine imekuwa ikisababisha maafa.
Karibu sana. Nadhani resources nchi hii, ardhi ni resource, ardhi ni mali. Nadhani sitazame, okay, sasa migogoro wanaotazama kwamba kila mgogoro ni Wizara ya Ardhi. Sasa angalau kwa composition ya hii tume, commission hii, unaona kabisa kwamba migogoro ni yetu sote, ni ardhi, ni mali asili, ni kilimo, ni TAMISEMI na watu wenyewe.
Kwa upande wake, mwenyekiti mpya wa bodi Bwana Fidelis Mutakyamilwa amesema licha ya changamoto zinazoikabili bodi yake ikiwemo ufinyu wa rasilimali watu, watatumia sheria ya tume hiyo kuhakikisha wanatatua migogoro ya ardhi ambayo iko kila kona ya nchi.
Ilinitisha kidogo katibu mkuu kwamba du, hawa ndio wataenda kumaliza hiyo migogoro. Nasikia kwa kweli tuna changamoto kubwa sana, lakini ambayo tuone heshima ambayo kama tumeaminiwa na taifa na viongozi wetu, tujaribu, tutakaa tushauriane namna ya kusonga mbele. Mwenyekiti Mr. Rajabu, nashukuru kwamba wameacha kianzio, nilipata documents mapema hizi ambazo wametukabidhi.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.